A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mpenzi mtazamaji, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jal kwa rehema zake na utukufu wake. Leo tena tuko mahala hapa mbele yako, nimekuja kuzungumza na wewe inshallah mambo mawili tu, wala sio mengi siku ya leo. Jambo la mwanzo kabisa, ninapenda leo ni kuambieni jambo katika vitu ambavyo Allah anavipenda ni kushukuru. Kushukuru kuna namna nyingi, lakini kushukuru ni kudumisha neema. Bwana Mtume sallam anasema kwamba hamdullahi amanun li ni'matihi min zawaliha, kusema neno alhamdulillahi ndiyo kinga ya ile neema uliyopewa na Mola wako isikutoke. Si nimeeleweka? Hamdullahi amanun li ni'matihi min zawaliha, kusema neno alhamdulillahi ndiyo kinga, ndiyo namna ya kuzuia ile neema uliopewa na Mola wako isipate kukuondoka. Leo lengo langu ni kuambie we mtazamaji uliotumia mti mkuu ukapata nafuu, ukapona maradhi yako, ukafungukiwa na mipango yako, duka lako, biashara zikafunguka, nikwambie kitu, kinga pekee ni kushukuru. Na namna ya kushukuru, kwanza kabisa jitahidi kurudi kwa Mungu. Huu ni usia wangu, nikiwa hai nimekufa, nimekuambia. Hii ndio namna ya kushukuru. Jitahidi kurejea kwa Mola wako mlezi, jitahidi kurudi kwenye wema, fanya matendo mazuri ili hii neema ya afya iliyorejea ipate kudumu, hii neema ya riziki iliyofunguka ipate kudumu, hii neema ya kufungukiwa na watoto shuleni, maakili yapate kuwa mazuri ipate kudumu. Neema yoyote ambayo Mungu amekujalia, shukuru. Kushukuru kwake, rejea kwa Allah. Watu wengi wametumia mti mkuu, mafuta mti mkuu, gome la mti mkuu na uthari miti saba kwa ajili ya kufungua mipango ya biashara. Waliofungukiwa wengi wao shukurani hawazileti inavyotakikana. Mimi nasema ili hayo yapate kudumu, na mimi sihitaji wateja wa kudumu. Unajua kuna waganga kazi yao kutafuta, ukienda kutibiwa unakuwa mteja wa kudumu. Kila siku wanazua lingine, kila siku wanazua lingine, we unaendelea tu kuwa mteja wake tu. Leo 5,000, kesho 10,000, kesho kuta 20,000. We unakuwa mteja wa kudumu. Mimi hata sina mpango huo, mimi natamani tu uchukue dawa ukapone. Ukirejea rejea mwenyewe, lakini uchukue dawa ukapate mafanikio kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Sasa hili nakupa siri, ukitaka hayo ambayo Mungu amekujalia yapate kudumu, basi mshukuru Mola wako mlezi. Kwa hiyo nimeamua kutoa siri hii pia kwa watu kushukuru, ili maradhi yawe yameishia hapo, dhiki, njaa. Hivi angalia, umehangaika miaka mingapi? Umehangaika miaka mingapi kupapatuka, kuhangaika, kutafuta hiyo neema ambayo imefungika? Miaka mingapi umehangaika? Leo umeoga mti mkuu siku 3 tu, umekunywa mti mkuu siku 7 tu, umefunguka. Shukurani za dhati kwa Allah, rejea kwa Allah. Kama ni mwenye madhambi, fanya tauba mbele yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, tubu. Sasa simama vizuri kwenye dini, toa sadaka, hata pipi tu. Nunua mfuko wa pipi miwili mitatu, kagawe kwa watoto mashuleni, kagawe kwa watoto madrasa, kagawe kwa watoto msikitini, kagawe kwa watoto kanisani, popote toa sadaka. Neema imefunguka kwa idhini yake Mungu. Umetumia mti mkuu, umefungukiwa. Ili neema yako ipate kudumu, shukuru. Kushukuru ni kutenda yaliyokuwa mazuri. Kushukuru ni kutoa sadaka. Kushukuru ni kurudi katika kwa Mungu kufanya ibada. Kushukuru ni kufunga sunna. Kushukuru ni kila jema, ndio kushukuru kwenyewe huko. Kwa hivyo huu ni ushauri wangu kwako, lakini pamoja na hayo nitoe tahadhari. Narudia, natoa tahadhari, narudia tena, natoa tahadhari, maana kinapokea simu nyingi za kudaiwa maelekezo kwa dawa nisiyotoa mimi. Imezuka miti mikuu mingi ipo. Mimi sizuii watu kuuza miti mikuu yao, sizuii, sizuii, sizuii. Lakini mti mkuu ninaoutangaza mimi Kwa Dar es Salaam unapatikana msikiti wa Mtoro tu, hapa ofisini kwetu unapatikana msikiti wa Mtoro tu. Narudia, mti mkuu ninayoeleza mimi inapatikana msikiti wa Mtoro tu. Maanake napokea simu, nimeuziwa mti mkuu kijiko shilingi 5,000. Mimi dawa hii haiuzwi kwa kijiko. Ukidanganywa danganywa mwenyewe, usinihusishe mimi. Siwezi kutoa maelekezo kwa dawa ambayo sikutoa mimi. Ikitokea bahati mbaya imekudhuru, ionekane mimi mara ya mwisho tumeongea kwenye simu, mimi nikakupa maelekezo ya dawa. Na ndio maana ukinipigia simu tayari mti mkuu ninao, ninakwambia ikoje. Ya kwangu mimi ina stika, lakini pia ni kopo hii inakuwa na mfuniko mwingine wa kijivu, usiogope, lakini mara nyingi natumia mfuniko mwekundu. Lakini pia kwenye kopo hii na alama zangu, lazima nimuulize mtumiaji, je, kopo hiyo kuna neno fulani sehemu fulani lipo? Maana kuna watu sasa hivi watakuja kutengeneza lebo kama hii Dar es Salaam hii, brother, hapa ni mjini baba, watu wanatafuta maisha tu, hawaangalii Mungu wala mtume. Nikwambie kabisa, hii ni tahadhari na tahadhari. Watatengeneza maka. Mimi kuna kitu changu nimeandika. Kama wewe ulishawahi kukupigia simu nikakuuliza, basi iko ndio siri yangu mie kwenye hii lebo. Haiwezi kuonekana ovyo ovyo, ila mimi mwenyewe nikwambie kiko sehemu fulani. Kwa hivyo inshallah, hii ni tahadhari nimetoa, manake miti mikuu imezuka mingi, kuna mabango mtaani yamebandikwa mti mkuu huko, ili mradi kushawishi watu na hivi na hivi. Ndio hivyo, takwa zimekuwa ndogo, lakini seme tu kwamba walikuwa wapi? Mbona walikuwa hawabandiki mabango na hivi na hivi? Sizuii watu kuuza miti mikuu yao, sizuii. Wauze miti mikuu yao, lakini hii ya Mgalavasi Mzee Isa tunayemwombea dua na kumrehemu siku zote inapatikana msikiti wa Mtoro peke yake na wala si vinginevyo. Na mimi ndiyo mtoaji dawa hii na vijana wangu ambao wanapatikana hapa. Mmoja anaitwa Muhidin, mwingine anaitwa Abdul, lakini mwingine anaitwa Saidi Sungita, ndio wanaopatikana hapa msikiti, katika Masjidi Mtoro. Tena msikiti wa Mtoro ufike hapa hapa, na ukifika msikiti wa Mtoro lazima tukuambie ofisi ipi umeingia. Uliza duka la Saimu Gwao. Narudia, uliza duka la Saimu Gwao, ndiko unapatikana mti mkuu ambao alinifundisha marehemu Mzee Isa Mgalavasi, Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi waafu anhu waskana fil janna. Kwa hivyo inshallah, na kopo pia nimeandika Mgalavasi hapa, ili mradi kila anayepata manufaa kupitia mti mkuu na ndugu zake gome na mafuta, basi ili mradi wapate kumwombea dua mzee huyu inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, leo sina mengi isipokuwa nimekuja kukupa tahadhari, lakini pamoja na hayo kukushauri uwe unashukuru kila neema ambayo Allah anakujalia, na kushukuru kwenyewe nimekuelekeza namna gani ya kufanya insha Allah. Lakini pamoja na hayo nikuelezeni wale wanaopenda kufanyiwa dua katika majumba yale, majumba yale ambayo wamewekwa mazindiko mabaya, kuyahamisha yale mazindiko yataka kazi kidogo. Unaweza ukaweka mti mkuu ukaona bado pana yumba yumba pale. Sasa pale kuna mdudu mkongwe mwenye nyumba alimwekaga, ama mwenye kiwanja kabla ya kukiuza kwenu aliweka mdudu mbaya. Sasa sehemu hiyo lazima paingiwe watu. Tunakuja sisi wenyewe inshallah kupiga Qur'ani mahala hapo, lakini pia kupiga visomo mbalimbali vya wanachuoni wakubwa. Mfano mimi nina kisomo kile cha Imam Ghazali. Tukifika kwako tukakipiga walau mara tatu kama sio mara tisa, balaa huzuka. Tukamwaga dawa sisi wenyewe pale, tukamwaga dawa sisi wenyewe pale, alafu tukachoma dawa sisi wenyewe pale, alafu tukaondoka inshallah. Wallahi thumma wallahi, Mwenyezi Mungu amemtuma mtume wa haki na kila alichokifundisha ni cha haki na kinafaa kweli. Naomba nikukaribishe sana inshallah katika hili pia, namba zangu ziko hapo, na inshallah bihaulillahi taala kila kitu kitakuwa sawa kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Acha kukata tamaa. Wallahu waliyu tawfiq, alkamalu lillahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.